Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wa Mahaasin TV. Ni yangu matumaini ya kwamba umzima popote pale ulipo na ukiendelea kuifuatilia Mahaasin. Karibu sana. Hivi sasa ni wasaa wa KAPU la HABARI, ikiwa ni fursa pekee ya kuweza kukujuza kwa yale ambayo yamejiri kitaifa sambamba na habari za kimataifa. Kwa habari za hapa nyumbani utakuwa nami Saadi Suleiman, na hapo baadaye nitakujuza yule ambaye atatusomea habari za kimataifa. Pamoja na hivyo, unaweza ukafuatilia matangazo haya kupitia akaunti yetu ya YouTube Mahaasin TV Official. Kwanza tupate muhtasari miongoni mwa yale ambayo tumekuandalia siku hii ya leo. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan abainisha lengo la kujengwa bandari ya uvuvi na daraja la Mto Pangani. Mchakato kugawa majimbo ya uchaguzi kuanza Alhamisi Februari 27 mwaka huu 2025. Na katika rubaa za kimataifa, ndege ya kijeshi yaanguka na kuwaua zaidi ya watu 40 katika mji wa Omdurman nchini Sudan. Na karibu sana mtazamaji wa Mahaasin TV, tuweze kulianza kapu la habari na moja kwa moja tulianze kapu la habari kwa upande wa habari za kitaifa na tukianzia jijini Tanga. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amesema lengo la kujengwa bandari ya uvuvi ya Pangani na daraja la Mto Pangani ni kuunganisha mkoa wa Tanga na shoroba nyingine za uchumi kupitia bahari ya Hindi. Rajab Shaban Matuga ana masimulizi ya taarifa hii.
Akihutubia mamia ya wakazi wa wilaya ya Pangani katika mwendelezo wa ziara yake ya siku 7 mkoani Tanga, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesema lengo la serikali kuweka miundombinu hiyo ni kuongeza uchumi wa Tanga kupitia bandari ya Pangani na maeneo mengine.
Tukiuangalia mradi ule, daraja lile linaunganisha kutoka Bagamoyo hadi mpaka wetu na Kenya. Sasa kule Bagamoyo tunakwenda kujenga eneo huru la kiuchumi. Tunakwenda kujenga kongano la viwanda pale Bagamoyo, au kwa maneno mengine EPZ kubwa kuliko zote zilizowahi kujengwa Tanzania. Lakini tunakwenda kuijenga pia bandari ya Bagamoyo. Sasa tunaiunganisha Tanga na Bagamoyo kwenye eneo kubwa la uhuru wa uchumi, lakini pia bandari kubwa ya Bagamoyo, na itakwenda moja kwa moja mpaka kwenye mpaka wetu na Mombasa, ambako Mombasa kule nadhani kwa kupitia mfadhili huyu huyu na wenyewe wanajenga kuelekea mbele na kutuunganisha na bandari ya Mombasa. Kwa hiyo huo ni ushoroba mkubwa, ni kanda kubwa ya kiuchumi.
Aidha, Rais Dr. Samia ameiagiza Wizara ya Ujenzi kuhakikisha inamalizia ujenzi wa kipande cha barabara kinachounganisha wilaya ya Tanga na baadhi ya maeneo ya wilaya ya Pangani chenye urefu wa kilomita 8.
Wanapangani wameniambia kuna kama kilomita 8 barabara kuu ile iweze kuunganisha na Pangani. Kwa hiyo niwaombe, na fedha naambiwa zipo, fedha zipo, kwa ni kuombe waziri uharakishe hizi kilomita 8 zimalizike. Hata nilipokuwa nakuja nimeona lami iko vipande vipande vipande, unakaribia Pangani lami imekatika. Nikaa na maswali mengi kichwani, Lakini naambiwa fedha zimelipwa, naomba mhimize mkandarasi amalize aiunganishe Pangani iwe na lami. Kuwe na lami unapokwenda Tanga, kuwe na lami ndani ya mji wa Pangani.
Katika mwendelezo wa ziara yake ya siku 7 mkoani Tanga, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka jiwe la msingi la ujenzi wa barabara ya Bagamoyo Makurunge Pangani Tanga yenye urefu wa kilomita 256, sehemu ya Mkange Pangani Tanga yenye urefu wa kilomita 170.8 pamoja na daraja la Mto Pangani lenye urefu wa mita 525. Aidha, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amegawa boti 29 za wavuvi, boti 50 za wakulima wa kilimo cha mwani pamoja na kuweka jiwe la msingi upanuzi wa msikiti mkuu wa Ijumaa.
Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imetangaza kuanza kwa mchakato wa kuchunguza na kugawa au kubadili majina ya majimbo ya uchaguzi. Mapendekezo yakianza kupokelewa kuanzia Alhamisi hii ya Februari 27, 2025 hadi Machi 26 mwaka huu 2025.
Kwa kuzingatia masharti ya kanuni ya 18 kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi za mwaka 2024, napenda kutoa taarifa kwa umma kwamba kuanzia kesho siku ya Alhamis tarehe 27 mwezi Februari 2025, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi itaanza mchakato wa kuchunguza na kugawa au kubadili majina ya majimbo ya uchaguzi.
Akizungumza muda mfupi baada ya kumalizika kwa kikao cha tume hiyo kilichofanyika mkoani Morogoro, mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Jacobs Mwambegele amesema hatua hiyo ni kwa mujibu wa ibara ya 74 ibara ndogo mabano 6 mabano C ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na kifungu cha 10 mabano 1 mabano D cha Sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi namba 2 ya mwaka 2024.
Aidha, kwa mujibu wa ibara ya 75 ibara ndogo ya 4 ya Katiba, jukumu hilo la kuchunguza mipaka na kugawa Jamhuri ya Muungano katika majimbo ya uchaguzi inaweza kufanywa na tume mara kwa mara na angalau kila baada ya miaka 10. Mara ya mwisho tume ilichunguza mipaka na kugawa majimbo ya uchaguzi katika Jamhuri ya Muungano mwaka 2015 ambapo majimbo mapya 26 yalianzishwa.
Amewakumbusha wadau wote wenye maombi kuhakikisha mapendekezo yanajadiliwa katika kamati ya ushauri ya wilaya kisha kuwasilishwa kwa katibu tawala wa mkoa kwa ajili ya kujadiliwa katika kamati ya ushauri ya mkoa, na katibu tawala wa mkoa awasilishe kwa tume mapendekezo yaliyopitishwa na kikao cha kamati ya ushauri wa mkoa.
Vigezo vifuatavyo vitazingatiwa katika mchakato. Mosi, wastani wa idadi ya watu, ambapo kwa majimbo ya mijini ni kuanzia wastani wa watu 600,000 na majimbo ya vijijini ni kuanzia wastani wa watu 400,000. Pili, hali ya kiuchumi ya jimbo. Tatu, ukubwa wa eneo la jimbo husika. Nne, mipaka ya kiutawala. Tano, jimbo moja kutokuwa ndani ya wilaya au halmashauri mbili. Sita, mpangilio wa maeneo ya makazi ya watu yaliyopo. Saba, uwezo wa ukumbi wa bunge.
Na mtazamaji, tuachane na taarifa hiyo na sasa moja kwa moja tuelekee mkoani Mtwara. Sheikh wa mkoa wa Mtwara, Sheikh Jamaldin Salim Chamwi, amewahimiza Waislamu mkoani humo kushikamana pamoja katika kupeleka mbele gurudumu la maendeleo ya Waislamu na Uislamu, ikiwemo utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Hilali Seif Riami ana masimulizi ya taarifa hii.
Sheikh Chamwi amesema hayo wakati akizungumza na Waislamu walioshiriki kongamano la vijana wa BAKWATA lililofanyika manispaa ya Mtwara Mikindani.
Akitaja mikakati na vipaumbele vya BAKWATA mkoani humo, Sheikh Chamwi amesema ili kufikia malengo hayo ni lazima Waislamu kushikamana katika hali zote.
Kipaumbele cha kwanza ni kuhimiza mshikamano, ushirikiano, na hii ni agenda yangu ya kudumu, ndio agenda ya kudumu, na naomba tushirikiane wote katika hili. Nimefurahi sana, nimeona dalili ya kwamba naanza kueleweka. Jamani, kuitikana tunapoitana, sawa sawa. Yaani agizo langu na kuombeni sana, tukitoa tena taarifa tukutane kama hivi, sawa sawa.
Akifungua kongamano hilo, mkuu wa wilaya ya Mtwara Abdallah Mwaipaya amewahimiza vijana wa Kiislamu kutobagua elimu ili kupata wataalamu kwenye sekta mbalimbali kama sheria, afya na elimu wenye hofu ya Mwenyezi Mungu.
Kusoma. Tujitahidi kutafuta elimu. Na sasa hivi elimu ya sasa, hakuna mtu ambaye anasema amepitwa na wakati. Elimu haina mwisho, kwa sababu kila siku tunajifunza, na kwa umri tuliokuwa mpaka leo tuna nafasi ya kujiendeleza, bado hatujapoteza chochote. Kama unaenda kwenye mfumo rasmi wa elimu, tunayo nafasi. Sasa hivi mifumo yetu ya elimu ni rafiki sana, hata watu wazima wapo wanaingia kwenye system nzuri ya elimu na wanafanikiwa. Tujitahidi sana sana kumtafuta mtu anaitwa elimu.
Kongamano hilo lililoandaliwa na Jumuiya ya Vijana wa Kiislamu Juvikiba kupitia mwenyekiti wake Hassan Mnawate amesema lengo ni kuweka wazi vipaumbele vya jumuiya kwa wanachama wake.
Ni kueleza vipaumbele vyetu, kazi zetu sisi kama umoja wa vijana wilaya, lakini pia na kuwapa kanuni na mafundisho ndugu zetu ambao tuliwapandikiza uongozi katika kata zote kupitia wilaya hii ya manispaa Mtwara Mikindani, nini kazi zao, lakini pia tulikuwa pia tunawaeleza nini BAKWATA.
Nako mkoani Katavi, kampeni ya Hodi Nyumbani Tupe Mtoto Twende Naye Shule inayoendeshwa na halmashauri ya wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi imeendelea kushika kasi ili kuhakikisha kila mtoto anayepaswa kuwa darasani anakuwa shuleni kwa shule za msingi na sekondari.
Kwa hiyo hii inaitwa Hodi Nyumbani, Tupe Mtoto Aende Shuleni.
Ni mkuu wa wilaya ya Tanganyika Onesmo Buswelu akitambulisha kampeni ya Hodi Nyumbani Tupe Mtoto Twende Naye Shuleni mwanzoni mwa mwezi huu wa pili kwa lengo linalobainishwa na mkuu huyo wa wilaya.
Kwenda kwa kila mzazi, kwa kila kaya, kumtafuta mwanafunzi wetu, kumtafuta mzazi, ili kwamba mzazi ambaye mpaka sasa hivi hajapeleka mtoto shule, tutakwenda naye shuleni pamoja na mtoto wake, mtoto akabaki shule anasoma, lakini mzazi akafanya jitihada za akafanya jukumu la kumwandikisha mtoto wake katika shule za sekondari zetu.
Katika utekelezaji wa kampeni hiyo, shule kadhaa zimefikiwa kubaini watoto ambao bado hawajaripoti shuleni ikiwemo Kabungu, Mpanda Ndogo, Kakoso na Majalila.
Toka kitongoji cha Chemka kuna watoto watatu. Kitongoji kingine ni kitongoji cha Kumekucha, kuna watoto wanne. Pia kwenye kitongoji hiki tumejipanga kwamba mwenyekiti wa kitongoji atashiriki kuzifikia hizi kaya zenye watoto wanne na kuhakikisha kwamba watoto wao wamefika shuleni. Lakini kitongoji kingine ni Kamsekwa, wapo watoto wawili. Kwenye kitongoji cha Nchatuone kuna watoto watatu. Tumekubaliana kwamba kwa zile kaya ambazo zinaonekana kwamba watoto hawapo kabisa kwenye kijiji hiki, pia tutazitolea taarifa na kutafuta maeneo ambako watoto hawa wamepelekwa kwa ajili ya hatua zingine.
Msisitizo wa serikali ya wilaya ya Tanganyika kuhakikisha kila mzazi au mlezi mwenye mtoto anayetakiwa kuwa shule kuhakikisha amempeleka shule na si vinginevyo.
Kama kuna mzazi ama mlezi yeyote hajampeleka mtoto shule, tutafika nyumbani kwake. Tutafika iwe usiku iwe mchana, kwa nia njema kabisa ya kumfuatilia mwanafunzi. Kwa hiyo wazazi na walezi wasikimbie kaya, wasikimbie miji, bali wakubali kupeleka watoto shule. Na kama atakuwepo akukimbia, basi huyo akimbie kabisa moja kwa moja, asirejee, kwa sababu nia ya serikali ni kuthamini mwanafunzi, mtoto wa kike na wa kiume aliye na umri wa kwenda shule, amechagua kidato cha kwanza, lazima afike shule. Shule zetu zote zina miundombinu safi kabisa na bora kabisa kwa ajili ya watoto wetu kusoma.
Utoaji wa motisha kwa walimu na zawadi kwa wanafunzi wanaofanya vizuri katika masomo yao umetajwa kuwa moja ya mambo muhimu yanayoweza kuchangia ongezeko la kiwango cha ufaulu kwa wanafunzi katika shule za msingi. Taarifa yake Emmanuel Machinde inasomwa hapa studio.
Yamebainishwa hayo wakati wa zoezi la utoaji wa zawadi za vifaa vya shule kwa wanafunzi 90 kutoka shule za msingi Kichangachui, Rubuga na Msingeni katika halmashauri ya manispaa Kigoma Ujiji waliong'ara zaidi katika mitihani yao ya mwaka uliopita.
Tuzo hizi ni muhimu sana. Tukianza na darasa la saba mwaka 2023, baada ya kupewa tuzo 2022, wanafunzi walipambana sana. Baada ya kupambana, wanafunzi 11 walichaguliwa kwenda shule teule. Lakini kwa mwaka huu 2024, manake wanafunzi waliofaulu kwa kiwango cha juu wameongezeka sana, kutoka 11 hadi 22 kwa 2024. Sasa huo ni ushuhuda kwamba watoto wamepambana kweli kweli. Naendelea kushukuru kwamba zawadi hizi zimekuwa ni chachu kwao, na pia sio kwa wanafunzi tu, hata mwalimu naye aliyepata zawadi inaendelea kumjenga na kuhamasisha kwamba endelee kupambana ili mwakani apate tuzo tena hiyo.
Zawadi hizi zinaongeza chachu katika ushindani darasani kwetu na kufanya tufanye vizuri. Alafu cha pili, inapunguza mzigo kwa wazazi kutununulia vifaa vya shule.
Tuzo hii iliyopata ni nzuri kwa sababu hata wapo wanafunzi wengine walihitaji wapate lakini wameshindwa kwa kuwa hawajafanya vizuri katika mitihani yao. Na ninaamini kuwa mwaka kesho nitajitahidi nifanye vizuri nipate tena.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kichangachui amewashauri wazazi kuacha kuwatumia watoto wao hasa wa kike kwenye shughuli za kipato cha familia kwa kuwa hatua hiyo inasababisha kuanguka kimasomo.
Katika maeneo yetu haya, jamii nyingi sana inachukulia ufumaji wa mashuka ni kitega uchumi cha kwanza kwenye familia zilizo nyingi. Sasa mtoto akishafikia umri wa darasa la 5 na kuendelea, anakuwa tayari mama anaweza kumshirikisha kwenye shughuli ya ufumaji wa mashuka. Anachukua tenda mashuka mawili matatu. Kwa washiriki wakubwa katika ufumaji ni watoto wa kike. Kwa hali hiyo inawapelekea watoto kubezi sana kwenye shughuli za kifamilia na kuanguka kwenye masomo kwa kuwa hawana muda sasa wa kukaa na kujisomea.
Walimu wanafanya kazi za kufundisha vijana wetu, lakini sisi wazazi tunawarudisha nyuma walimu. Mimi nawaomba tubadilike. Hakuna urithi mzuri wa watoto kama elimu. Watoto wetu majumbani kwetu wamekuwa na nidhamu ndogo kwa sababu tunawadekeza. Sasa malezi mabovu ya nyumbani asije shuleni. Ni rahisi mtoto mmoja mbaya kuwaharibu wanafunzi 10 wazuri.
Mkurugenzi wa taasisi ya Kigoma Elimu iliyotoa zawadi hizo, Anzuruni Kiroboto, amesema utaratibu huo unalenga kutoa hamasa kwa wanafunzi kuongeza bidii katika masomo yao ili kuinua kiwango cha ufaulu.
Jumla ya wanafunzi ambao wananufaika kwa sasa katika mradi wa kutoa zawadi ni wanafunzi 360 kwa shule zote 12, ikiwa ni wanafunzi 30 kwa kila shule. Kwa ufupi, programu hii inaendelea vizuri na tunakuwa tunapata mrejesho mzuri. Kwa mfano, katika shule ya Rubuga tumeambiwa tangu tuanze program, kwa sababu wao tulianza nao tangu wanaanza, tunaanza miaka 5 sasa, na kumekuwa na maendeleo mazuri kwa sababu kabla ya sisi kuja walikuwa wanapata wanafunzi mmoja au wawili kwenda kwenye shule maalum za manispaa.
Na mtuachane na taarifa hiyo kutokea mkoani Kigoma, ambapo inatupa nafasi ya kuweza kutoka hapa Tanzania bara tukavuka maji mpaka kwenye kisiwa cha marashi ya karafuu na uchumi wa buluu, tukielekea katika kisiwa cha Unguja. Asasi za kiraia visiwani Zanzibar zimetakiwa kutobadilisha mwelekeo na kukiuka malengo ya kuanzishwa kwa asasi hizo, ikiwa ni pamoja na kujiingiza katika mambo yasiyokuwa na faida kwa taifa. Badala yake zijikite katika kuimarisha huduma za kijamii na maendeleo. Tupate taarifa kamili.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Masudi Ali Mohamed, akizungumza na viongozi wa asasi za kiraia huko Tunguu, amesema serikali itaendelea kuzilinda kwa kuzipa mwongozo ili kuziepusha kujiingiza katika migogoro isiyo ya lazima ambayo haina faida kwa wananchi na taifa.
Kila asasi ya kiraia ikafanya wajibu wake kwa mujibu wa sheria ya jambo iliyosajiliwa. Tukifanya hivyo, Moja, tutakuwa tumewatendea haki watu tuliowalenga kwa ajili ya kuwasaidia, lakini kubwa zaidi, hatutojiingiza katika migogoro isiyokuwa na maana.
Kwa upande wake, mrajisi wa jumuiya zisizo za kiserikali Zanzibar NGOs Ahmed Khalid Abdullah amesema uwasilishaji wa taarifa za fedha na utendaji kazi wa jumuiya hizo kila mwaka ni matakwa ya kisheria.
Wengine mnafahamu kwamba asasi za kiraia pia zinatakiwa ziwe zinawasilisha miradi yao wanaoitekeleza, fedha za miradi ambayo wanaifanyia kazi kupitia Wizara ya Fedha, hasa katika kamisheni ile ya fedha za nchi.
Naye mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayubu Muhammad Mahmud amesema mkoa huo unaendelea kufunguka kiuchumi na ustawi wa jamii kupitia mchango wa asasi za kiraia ikiwemo ujenzi wa kituo cha afya Kizimkazi na ujenzi wa kituo cha kusaidia wajasiriamali wilaya ya Kati.
Kwa kweli thamani ya mchango wenu ni kubwa. Ni kubwa kwenye ustawi wa jamii, kwenye ukuaji wa uchumi, lakini pia ni kubwa kwenye kuunga mkono jitihada za serikali katika kuiletea maendeleo. Na sisi wana Kusini Unguja ni mashuhuda wa jambo hili, na ni mashuhuda kwa sababu vipo vielelezo ambavyo tunaweza kuvitaja kama ni mfano kuonyesha mafanikio yanayotokana na asasi za kiraia.
Na mtazamaji wa Mahaasin TV, taarifa hiyo kutokea kisiwani Unguja inatutamatishia kapu la habari kwa upande wa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za kimataifa.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Naam, shukrani sana mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kulifuatilia kapu la habari, na sasa ni wakati mzuri wa kuweza kufahamu yale ambayo yamejiri nje ya mipaka ya Tanzania kama ambavyo yanaletwa kwenye masimulizi na Hilali Seif Riami.
Karibu mtazamaji wa Mahaasin TV kwa habari za kimataifa. Uingereza imetangaza kusitisha msaada wake kwa Rwanda. Uamuzi huo umechukuliwa kutokana na mashambulizi yanayofanywa na waasi wa M23 ambao wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanasema wanaungwa mkono na Rwanda. Msemaji wa serikali ya Uingereza amesema Rwanda huenda na wasiwasi kuhusu usalama wake, lakini haikubaliki kutatua hali hiyo kwa njia ya kijeshi. Suluhisho la mgogoro huu ni la kisiasa pekee. Uingereza imesema itatangaza vikwazo dhidi ya Rwanda kutokana na dhima ya nchi hiyo kwenye machafuko yanayoendelea taifa jirani la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako kundi la waasi wa M23 linaloaminika kuungwa mkono na utawala wa mjini Kigali linasonga mbele. Hayo yameelezwa na waziri wa Uingereza anayeshughulikia sera ya Afrika alipozungumza na shirika la habari la Reuters pembezoni mwa mkutano wa kila mwaka wa Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa unaofanyika mjini Geneva. Waziri huyo Ray Collins amesema Rwanda imeelezwa bayana msimamo wa Uingereza na sasa serikali ya mjini London inajiandaa kuiwekea vikwazo. Rwanda inakabiliwa na shinikizo la kimataifa kuhusiana na madai ya kulisaidia kundi la M23 ambalo tangu mwezi Januari limekamata miji ya Goma na Bukavu mashariki mwa Kongo.
Kwingineko, rais wa Marekani Donald Trump amesema anaridhia ziara inayoweza kufanywa na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky nchini humo. Wanatarajiwa kusaini makubaliano atakayeruhusu Marekani kuchimba madini ya Ukraine. Akizungumza na waandishi wa habari kwenye ofisi yake ya Oval, Trump amesema yuko tayari kukutana na Zelensky ambaye kulingana naye amesikia anakwenda Washington siku ya Ijumaa. Kulingana na Marekani na ripoti za vyombo vya habari, Ukraine tayari imekubaliana na toleo la mwisho la rasimu ya makubaliano hayo yaliyopendekezwa na Marekani siku ya Jumanne. Na tunahitimisha habari za kimataifa kwa taarifa kutoka huko nchini Sudan. Karibu watu 46 wamekufa baada ya ndege ya kijeshi ya Sudan kuanguka siku ya Jumanne katika mji wa Omdurman. Kulingana na maafisa wa afya na jeshi, wanajeshi na raia walikufa katika eneo la ajali, ingawa hawakutaja idadi kamili na wala chanzo cha ajali hiyo. Ndege hiyo ya Antonov ilianguka wakati inapaa kutoka kwenye uwanja wa ndege wa jeshi la anga la Wadi Saidna kaskazini mwa Omdurman, taarifa ya jeshi imesema. Wizara ya afya imesema karibu watu hao 19 wamekufa na miili yao ilipelekwa hadi hospitali ya Nau mjini Omdurman. Hospitali hiyo pia imepokea majeruhi watano. Hilal Sefuriami, Mahaasin TV.
Shukrani sana Hilali Sefuriami kwa masimulizi ya taarifa hizo za kimataifa. Mtazamaji wa Mahaasin TV, kabla hatujaweza kutia kutoka katika KAPU la HABARI, tuikumbushe miongoni mwa habari tulizokuwa nazo siku hii ya leo. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan abainisha lengo la kujengwa bandari ya uvuvi na daraja la Mto Pangani. Mchakato kugawa majimbo ya uchaguzi kuanza Alhamisi Februari 27 mwaka huu 2025. Na katika rubaa za kimataifa, ndege ya kijeshi yaanguka na kuwaua zaidi ya watu 40 katika mji wa Omdurman nchini Sudan. Namshukuru sana mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuweza kulifuatilia KAPU la HABARI kuanzia mwanzo mpaka kufika hapa tamati. Mimi ni Sandi Suleiman ambaye nimesoma habari za hapa nyumbani na kwa upande wa habari za nje mipaka ya Tanzania tulikuwa naye Hilali Sifuriami. Kwa niaba wenzangu ambao tulishirikiana kwa pamoja kuweza kuliandaa KAPU la HABARI, na kutakie utazamaji mwema wa vipindi vya kuendelea kutoka hapa Mahaasin TV. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Je, wajua kuwa mashindano makubwa zaidi ya Quran tukufu ya mabara yote ulimwenguni yametimiza miaka 25? Ni robo karne hiyo baba. Al-Hikma Foundation tunakuletea washiriki kutoka mabara yote.
Ni tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka huu 2025, tukutane kwa Mkapa.
Quran ima ikunyanyue au ikubwage. Twendeni ikatunyanyue. Mashindano haya yamedhaminiwa na